Least huyu mama angengojako wa Tanzania wapoa hata maumivu ambayo anaopitia. Hata Watanzania wajapoa, wewe umeshachukua familia yako unaanza kuwaweka kwa serikali. Ati amemweka mtoto wake kama waziri wa elimu. Sasa kwa elimu hapo mama hujui kusoma, mtoto wako atajua aje kuongoza elimu? Si ndio Watanzania watabaki tu kuwajinga bado basi. Watu ni wengi hapo Tanzania. Wewe mbona unataka tu familia yako mkae kwa uongozi? Sasa hii Tanzania, mimi nikiona Tanzania na Uganda hakuna tofauti. Museveni naye serikali ni yake mzima. Huyu mama pale anaelekea, hiyo Tanzania inaenda kuwa yake peke yake. Wewe niambie, kumbe Kikwete amekuanga na kaka hapo nyuma akimpombeleza pombeleza huyu mama, kumbe alikuwa anataka familia yake naye iwekweko mahali. Si umeona amechukua mtoto wake amemweka. Tanzania, hii nchi ni ya mtu binafsi na ni ya Samia Suluhu Hassan. Yaani mtoto yako hata ni kama tumedharau wa Tanzania hapo, ni kama kuna kaupendeleo, umechukua tu familia yako unaweka pale. Kwani unataka kuniambia kuna mtu mkubwa mwenye anaweza kuwa na akili umweke kwa hiyo mambo ya elimu mpaka uchukue mtoto wako huyu? Hebu ona
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Waziri ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda na naibu waziri ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir.
Bulanda.